Miongoni mwa watu wanaoleta vurugu, hakuandamana, amepigiwa nyumbani kwake, amedhulumiwa. Kwa hiyo na mimi nafikiri ni bahati mbaya, sio kwamba alimpiga alikusudia. Lazima tuwa kweli. Katika vurugu, wale wanaoingia katika ile vurugu huwa hawapati athari yoyote, lakini wale ambao hawajui lolote ndio wanaumia. Msopa kaumia, kadhulumiwa. Kwa hiyo sasa haya ni matunda yale tuliyasema mwanzo. Mange Kimambi, hii damu ya Msopa anabeba, wala hawezi kuepa. Mange Kimambi ndio fitina mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa kila mwenye kuamsha fitina iliyolala. Mange Kimambi kaamsha fitina, Maria Sarungi kaamsha fitina hii, Alflay Polepole hii dhambi anayo, hawezi kukwepa. Na wanafiki wote waliokuwa wakiamsha fitina kulazimisha watu waandamane kwa kisingizio kwamba serikali inateka, sawa, watu wanapotea, lakini tunaondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Brother, hebu angalia watu. Msopa miaka 50 alikuwa 50 hajafika, alikuwa kwenye 46 47, ameacha mke na watoto. Hata kama tutasema tutawasaidia, lakini mapenzi ya mama na baba sio ya sawa na mimi. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nimeumia, yaani moyo wangu unavuja machozi ya damu. Sema nimeumia sana. Ya, nimeumia sana.
Jambo gani la mwisho ambalo swali la mwisho, jambo gani ambalo hutomsahau katika maisha yako Ustaz?
Msopa alinisaidia, Msopa alinisaidia. Wallahi.
Basi jikaze. Jikaze. Jikaze, jikaze.
Sasa mimi nilikamatwa Nairobi. Nilikamatwa Nairobi, nilikuwa nafungwa. Nilimpigia Msopa, akaniambia Mwaipopo ufungwe. Mimi ndugu yako niko Tanzania. Alimwita Kalama na Salum Alidhia. Ndio aliyekusanya pesa kama milioni 8 ya Tanzania. Nikafikiri mimi Msopa sio ndugu yangu, yeye Mzigua, mimi Mnyakyusa. Lakini Uislamu umetukutanisha. Kwa hiyo
Basi pole pole, jikaze.
kwa haya tu shehe, namwambia Mungu amfanyie wepesi kaburini. Na Mwenyezi Mungu amfanyie kaburi lake kwa miongoni mwa mashimo ya peponi. Ya, alinisaidia sana.
Shukrani tosha, kaungana na wazee wenzio. Jamani.